Wanadamu amewaweka ili vifanyike vyombo vya kuvitumia. Kwa hiyo umeumbwa ili Mungu aoneshe uwezo wake juu yako. Ulivyoumbwa tu yatosha kazi ya Mungu kuonekana utendaji wake mkubwa. Wewe ni wa tofauti mwingine. Umewahi kukaa ukajichunguza, kujiangalia jinsi Mungu alivyokuumba, alivyoweka pua, akaweka macho, akaweka kila kitu kwa utaratibu wake. Sasa anatamani kuona katika uumbaji wake. Unaweza ukafikiri huko kwa ajili yako. Ninaiangalia kizazi tulicho nacho au ulimwengu tulio nao sasa. Kuna watu wanafikiri wapo duniani kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, utapotoka sana. Tuko kwenye utumishi. Nataka nizungumze maana utumishi. Moja, na kupenda kufanya kazi ya Bwana Mungu. Unajitoa kwa hiari pasipo msukumo. Unasikia kufanya kazi ya Bwana Mungu. Mungu aliye juu sana hatoweza kuleta malaika wajenge makanisa, hataweza kuleta malaika wahubiri, hataweza. Anataka watu na wale wameijua kweli. Kama maisha yako yamepungua kwa habari ya kutumika, nyanyuka uanze tena upya, maana dunia tunayoiona inataka watu. Anasema tazameni mavuno hayo ni mengi, mwombeni Bwana mavuno alete watenda kazi, ni watumishi. Sasa hivi dunia haitaki maneno ya siasa, haitaki maneno ya kuweza kuwafanya watu wajengwe jengwe kwa maneno yaliyojaa hekima za kibinadamu. Yanamtaka Mungu. Dunia iliyokata tamaa inataka watu watakaosimama wakimtumikia Mungu. Sasa ninazungumza kwa sehemu yao. Maeneo ya kumwacha Mungu katika utumishi ni hatari. Lakini wewe unayenisikiliza hujamwamini Kristo, umeumbwa, uelewe ni kwa ajili ya utumishi wa kumtumikia Mungu. Ngoja niende kwenye maana nyingine, ni kutumika au kujituma kufanya kazi ya Bwana Mungu aliye juu. Hali ya kuletwa ndani yako na Roho Mtakatifu, unakuwa na mzigo na msukumo kufanya kwa bidii. Ni msukumo wa ndani wa hiari unaoletwa na Roho Mtakatifu, na unakuwa na msukumo kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Unapoona mambo ya Mungu yanaharibika, unajisikia vibaya. Nayo mambo matatu hapa. Kwa agizo la Bwana, haina hiari, ni agizo la Bwana. Katika Mathayo 28:19 mpaka 20 anasema enendeni ulimwenguni. Analiambia lile kanisa swala la kuondoka kwenda kwenye dunia sio hiari. Wakati Kristo anaondoka, alipokuwa anapaa mbinguni, na tumetoka sasa kwenye Pasaka, wengi mlikuwa kwenye manyumba ya ibada mnajifunza kifo chake na kufuka kwake, lakini mnaweza msijue agizo mliopata kupitia Pasaka ya kwamba kwanza, sharti ya kwanza ni kumwamini Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ukishatoka hapo, nenda ulimwenguni, mtumikie Mungu kwa kuambia ponya. Yesu anabadilisha maisha yao. Na wewe unanisikiliza, niko kwenye utumishi hapa, maana ni wajibu. Ninakuambia kama hujaamini, Yesu anaokoa, Yesu anaponya.